Unayemwona ni kibaka, kumbe kibaka ni wewe mwenyewe. Unayemwona haeleweki, leo ametamkiwa ulinzi na Baba mzee wa Yesu, hataguswa huyo mtu. Huyo amefanyika kuwa masihi wa Bwana kwa makusudi kwamba mwili wake usiguswe na wachawi, mwili wake usiguswe na washirikina, mwili wake usiguswe na waganga wa kienyeji, mwili wa mtu huyo usiguswe na mizimu. Sasa ukicheza na mtu kama huyo unajitafutia hatari. Kifo kiko kwenye lango lake. Twende msomaji wangu, ulinzi wa utume.
Ulinzi wa utume. Kuna ulinzi maalum wa utume wanaopewa masihi wa Mungu. Nukta. Mungu hulinda kile anachokitumia. Nukta. Ili upate ulinzi, hakikisha kuwa unatumika na Mungu.
Unasikia?
Nukta.
Unasikia?
Amen.
Unasikia kanisa?
Amen.
Ulinzi wa utume.
Amen.
Kuna ulinzi maalum wa utume wanaopewa masihi wa Mungu. Mungu ulinda kile anachokitumia. Ili upate ulinzi, hakikisha kuwa unatumika na Mungu.
Amen.
Pokea hiyo.
Amen.
Ina maana kama wewe ni mvivu kutumika na Yesu wa Mkongo, kwako nini kitatokea? Wako watumishi hamtaki kutumika Yesu, hamtaki kutangaza habari njema za Yesu wa Mkongo, mko tu mnafanya mambo yenu, alafu leo unalia Yesu nilinde, atakulindaje na wataka unaotaka kumtumikia? Unapokataa kumtumikia Jesus na yeye anakuacha. Kuna ulinzi wa utume. Watumishi ni watumishi, fanyeni kazi ya Yesu wa Mkongo, lakini hamtaki, mnakaa tu. Jioni nasema Yesu nilinde, Yesu wa Mkongo nilinde, atakulindaje? Leo ujue kwamba kuna ulinzi wa utume. Unapotumika na Jesus Only, Jesus Only hawezi akawaacha wachawi wakutese, hawezi akaacha wachawi watese watoto wako. Ulinzi wa utume, unapotumika na Jesus Only, anakulinda masaa 24.
Amen.
Yesu ulinda yule anayemtumikia, yule anayetumika kwake, huyo anamlinda masaa yote. Huyo watoto wake watalindwa masaa yote, kwa sababu Yesu ukilinda kile anachokitumia, kile Yesu wa Mkongo anachokitumia ndio anaweka ulinzi. Je, wewe unatumika?